أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله يا إله الناس، بحق أحمدك بغير الوسواس. حمد لديك يا إله الناس بما خلقت من الحديد والجنس. والصلاة والسلام بغير الوسواس على محمد خير قول والجنس، وعلى آله ذوي الأخلاص وصحابته منهم أبي بكر وعبد الله بن عباس. أما بعد. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunakusudia kufanya dua, na dua tunayofanya ni dua ambayo asili yake min Jibril ila Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lengo la dua hiyo ni kila mmoja yule ambaye ana mashakili yaliyomsibu, Allah amfanyie wepesi na amuondoshee kabisa. Amin. Lakini kwa wale ambao wameharibikiwa shughuli zao, wakaharibikiwa maisha yao, basi Mwenyezi Mungu awatengezee maisha yao yawe mazuri na shughuli zao ziwe na nuru na baraka na mafanikio kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, leo nimechelewa kidogo. Nilitoka asubuhi nikaenda kidogo kumwona bi mkubwa, mama yangu mzazi. Yaani Mtume anasema ukimjulia hali mzazi ni sawa umefanya umra ndogo. Yaani umra ni kama hija ndogo, kama umehiji, umetoka hapa ukaenda Makka ukatekeleza ibada ya haji. Kitendo cha wewe kumjulia hali tu mzazi wako ni sawa na mtu aliyofanya umra biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wangapi asubuhi tumekwenda kuwajulia hali wazazi wetu? Hata kama wako mbali, siku hizi kuna wepesi. Salamu alaikum, si simu ipo? Muulize baba, muulize mama, umelalaje leo, umeamkaje? Atakwambia mashallah, alhamdulillah, nimeamka salama. Basi inshallah nataraji radhi zako mzazi wangu. Alafu unaendelea na shughuli zako. Wallahi shughuli zako zitakuwa sahihi. Hauna wazazi kama tayari wametangulia mbele ya haki, ukiamka fanya suratul Ikhlasi mara 11, alafu msalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mara 11. Kisha baada ya hapo mwambie Mwenyezi Mungu, thawabu za kisomo hichi cha Qur'ani nilichosoma wazawadie wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki, alafu nenda katika shughuli zako. Wallahi utafanikiwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Si mnanielewa vizuri hapo eh? Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo naamini dua ya leo tukifanya itakwenda moja kwa moja, la hijaba bainahu wa baina Allah, haina pazia baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama kuna siku ulifanya uzembe uzembe katika kuweka nia, leo usifanye uzembe kabisa. Hata kama una mambo 1000, mwambie yote Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nina moja, nina mbili, nina tatu, nina nne. Ya Allah, wewe ndo ambaye unaweza kunifanyia majambo yangu. Ya Rabbi, ninayaweka kwako majambo yangu, najua sintafeli katika mambo yangu. Mwambie Mwenyezi Mungu, Allah yu tayari kukufanyia yale ambayo unayoyataraji. Tusemeni amin. Tusemeni amin. Ajabu Itakuwa kubwa fauqa alajab, ambayo itakayopelekea kwako wewe kushindwa kufanikiwa ni pale ambapo unao wazazi wako wawili wote wapo hai, alafu wao hawakuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa, hawakuwa ni sababu ya wewe kupata radhi za Allah. Kuna mtu mwingine anasema mzazi wangu mkorofi kweli kweli, sasa sijui hata nitafanyaje. Ukorofi wa mzazi wako bado haukuziwi wewe kumfanyia haki zake za msingi. Si tunaelewana vizuri? Pamoja na ukorofi wake na shida yake na tabu zake, hakukuziwi wewe kumfanyia haki zake za msingi mzazi wako. Kwa hiyo kama tukiwafanyia wema wazazi wetu, basi na Mwenyezi Mungu dua tunazoomba zitakwenda hazina hijabu baina yake na baina yetu sisi inshallah, kwa hurma na utukufu wake. Amin. Isiwe mtu anakuja hapa tunaomba dua haongei na mzazi wake na wala haoni vibaya, yeye anaona sawa sawa tu. Hii ni hatari sana ndugu zangu. Hawasiliani naye, haongei naye, hana muafaka mzuri, alafu anataraji tuombe dua ikubaliwe. Inaanzaje kukubaliwa dua ya namna hiyo? Ni hatari. Kwa hiyo tutengeneze sulhu baina yetu na wazazi wetu. Tena kuna mwingine anasema yeye ndo mtoto, wallahi mimi mzazi wangu, baba yangu au mama yangu simsamehe mpaka kiyama. Wewe una anayetakiwa kusamehe baina yao wawili nani? Waswahili wana msemo mmoja huwa wanasema mkubwa hakosei, si ndio? Hata kama amekosea kuna lugha nzuri ya kumwambia mtu mkubwa, sio unamkurupukia tu, wewe umekufanya makosa, wewe baba, kweli wewe baba yangu, lakini wewe mambo haya ulofanya ulomfanyia mama haya hapana, hayafai. Wewe unaingiliaje matatizo ya baina yako wewe na baba yako, ya baina ya mama na baba, wewe unaingiliaje matatizo yao? Kuna na watoto wengi sana wamefeli hapo, wengi sana tumefeli hapo. Nakuta hapa kitokea mizozo baina ya wazazi na yeye anaingia katikati. Wewe una hatari sana. Ikiwa hapana budi wewe kuwa katika hali ya namna hiyo, mtafute mzee mwenye umri kama wao, ongea naye, mwambie mzee, mimi nimekuja wazazi wangu bana, kuna ikhtilafu kadha kadha kadha, kwa busara zako na hikma zako na kuomba bana nisuluhishie haya mambo yaweze kuisha katika familia yangu. Unamwambia mzee, anakwenda pale anaongea kwa busara, kwa hikma, basi mambo yanapatikana, sulhu inapatikana, maisha yanakwenda vizuri. Lakini ni hatari. Ndugu zangu, nasema haya, nataka tuingie kwenye dua, na lengo la msingi Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu sote kwa ujumla. Mzazi ni mtu muhimu sana, sikwambie mtu. Mzazi ni mtu muhimu sana. Unajua kuna deni ambalo ni hatari sana. Kuna deni ambalo ni hatari sana. Kuna addainu waddinu. Yani katika lugha ya Kiarabu kisikia addainu, yani deni, na addinu ndiyo dini yenyewe. Sasa kuna deni ambalo wewe hata ufanye namna gani huwezi kulilipa, iwe utakavyokuwa. Deni la wazazi wako waliokuzaa wakakulea mpaka ukakua, ukasoma, ukapata kazi, ukawa na maarifa, alafu ukasema mimi nitawalipa kila kitu hawa wazazi wangu, alafu tutaachana nao. Nani anaweza kufanya mambo ya namna hiyo? Haiwezekani. Lakini kuna deni ambalo bila shaka deni hilo lau kama wewe utaliingia katika deni hilo, lazima utalilipa ukitaka ustake. Alaqul walidain, kuwanyanyasa wazazi. Ukimnyanyasa mzazi, jua umeandaa deni, na deni uloliandaa na wewe utapata watoto watakuja kukunyanyasa zaidi kuliko wewe ulivyomfanyia mzazi wako. Na hata kama haukupata mtoto, basi Mwenyezi Mungu atakupa mume, huyo atakuwa balaa, au atakupa mke atakuwa balaa, mpaka utakuwa unachanganyikiwa. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallama amewahi kutuambia tuombe dua, Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde kutokana na mke ambaye atakayenitoa mvi kabla ya muda wa kutoka mvi. Kuna watu wengine ukimwona ana mvi usifikirie umri, matatizo ya mkewe, mvi zinatoka shekhe. Semeni la ilaha illa Allah. Na baadhi ya waume ndio hivyo hivyo.
Inawezekana mume akawa anagubu balaa, wallahi mke mvi zinatoka kabla ya muda. Ni hatari jamani. Sasa kuna wakati mwingine tujitathmini vizuri, wazazi wetu tunawafanyia mazuri. Ukisoma katika Riyadhu Salihin utakuta kuna mkasa wa watu watatu, namalizia hapo tuingie katika dua. Mkasa wa watu watatu ambao hawa watu walikuwa wanasafiri, usiku ukafika. Baada ya kuingia usiku ule, wao wakaingia katika pango ili wapate kulala. Asubuhi ikifika waendelee na safari yao, mambo yaweze kwenda vizuri. Basi wakaingia wale mabwana katika pango. Bahati mbaya lile pango walipoingia likatoka jiwe huko lilipotoka moja kwa moja mpaka kwenye ule mlango alipoingilia, pap, likaziba. Alafu jiwe lenyewe sio la kufanya hivi ukalitoa, ni jiwe ambalo hata waje watu 100 wenye nguvu hawawezi hata kulisogeza. Haya, limeziba sehemu ya mlango, hawana uwezo wa kutoka, wapo ndani. Inakuwaje hapo mahala? Wakatazamana, wakasema jamani, hapa kuna hatari. Ehe, hatari yake ipoje? Bila kupata uwezo wa Mwenyezi Mungu katika hali hii tuliokuwa nayo, hakuna anayetoka hapa, tutafia humu humu na ndio kaburi yetu itakuwa humu. Sasa tutawassal kwa Allah kwa mema tuliyoyafanya. Kila mmoja amwambie Mwenyezi Mungu kwa mema aliyoyafanya, ya Rabbi, kwa jema hili naomba iwe sababu ya wewe kututoa humu katika dhiki hii tuliokuwa nayo. Mmoja akatafakari akasema, e Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa na binti wa ammi yangu, yani ni binti wa baba yangu mdogo, nilikuwa naye binti yule, nilimpenda sana. Baada ya kumpenda nikafanya kila hila ili mradi tu yule binti niwe naye katika njia ambazo haziridhii Mwenyezi Mungu, kwa maana nizini naye. Lakini binti yule alikataa. Siku moja alipata shida, shida ilikuwa kubwa, akashindwa kuvumilia, akanifata akasema, jambo lako nimeliridhia kwa sharti moja tu, nina shida yangu, naomba unitatulie shida yangu. Yule bwana akasema, leo ndo katika ile siku nilokuwa naitamani na kuitaraji, umekuja mwenyewe na sasa una shida na uko tayari kunikidhia haja zangu. Alhamdulillah, majambo sasa yatakwenda vizuri. Basi yule bwana akatoa kiasi, akaenda na yule binti, wakafika mpaka ndani, wakafunga milango, wakaanza kujiandaa kwa ajili ya jambo fulani. Wakati wanajiandaa, yule binti akamwambia yule bwana, samahani ndugu yangu, naomba nikueleze kitu kimoja. Kuna mlango mmoja hapa naona upo wazi, mtu anaweza kuingia ghafla akatukuta katika hali hii. Mlango gani? Tujitahidi kuufunga huo pia. Mlango gani huo? Akasema, naona kama mlango wa Mwenyezi Mungu bado uko wazi, anatuona hapa tulipo, sijui tunafanyaje sasa ili tuweze kujificha na yeye asituone. Yule bwana akashtuka, akasema, basi kama hivi ndivyo ilivyo, mimi sihitaji tena sala hilo, bali hii chukua kwa ajili ya kukidhia haja zako na ninakuongeza nyingine. We ni mtu wa maajabu katika hali kama hizi. Kwa hiyo akawa ameacha jambo lile, yule binti akaondoka zake. Akasema sasa yule bwana akiwa ndani ya pango anasema, ya Rabbi, ikiwa kama niliacha kufanya uchafu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutazama radhi zako na kuogopa adhabu yako, ya Rabbi, ikiwa ni katika tendo ambalo naliridhia mtu anapoacha kufanya maasia, ya Allah, naomba tuondolee jiwe hili ili tupate kupita na tuondoke katika maeneo haya. Jiwe lile likasogea kidogo, lakini hawawezi kupita, ila limesogea kwa hatua kadhaa. Akaja wa pili akasema, ya Rab, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa ni mtu mwenye mali nyingi, we Allah unajua. Na baada ya kuwa ni mtu mwenye mali nyingi, niliwaajiri watu wengi sana nikafanya nao kazi, lakini nilipofikia dalili za kuona kama mimi nakwenda kufilisika, niliamua kuwalipa wafanyakazi wangu wote isipokuwa mtu mmoja tu ndo ambaye sikufanikiwa kumlipa. Na huyu bwana alikuwa ameondoka, alikwenda sehemu ambapo sikujua ni mahala gani, kwa hiyo sikuwa na uwezo wa kuweza kuona namna gani naweza kumtafuta ili kumpata. Lakini siku moja yule bwana alirejea Aliporudi akamwambia, bana, mimi nimekuja, unanikumbuka mimi? Akasema nakukumbuka vizuri, wewe si ndio uliokuwa mfanyakazi wangu? Naam. Basi nimekuja kufata haki yangu. Nakumbuka wakati siku naondoka niliacha haki yangu kwako, leo nimeifata. Yule bwana akamwambia, kwanza nakushukuru sana, nilikuwa nakutafuta kwa masiku mengi, leo nimekupata, namshukuru Mwenyezi Mungu, nitavua mzigo nilokuwa nimeubeba kwa muda mrefu. Ehe, sasa nipe basi haki yangu. Akasema naam, usiwe na shaka, njoo. Akamchukua yule bwana akamzungusha katika majumba takriban majumba 9. Akamwambia, umeona hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, twende. Akaenda kwa wanyama takriban kuna kondoo na mbuzi wanafika hata 2000 na kidogo. Akasema, hawa wote unaoona au hivi vyote unavyoona ni mali yako wewe. Ah, mali yangu kivipi? Wakati mimi ilikuwa ni kijimshahara changu tu, nimekuwaje katika mali? Akasema naam, mimi nilifilisika na mkononi mwangu ilibakia ile tu amana yako wewe, ndipo nikaifanyia biashara, Mwenyezi Mungu akanijalia hivi vyote vimetokea kutokana na ile amana yako. Kwa hiyo ni vyako hivi, mimi ni mlinzi wako tu, nilikuwa nakulindia, siku gani utakuja niweze kukabidhi katika hali kama hizo. Nani anaweza katika sisi? Mtihani. Akasema, ya Rabbi, nimeitoa haki hiyo kumpa mja wako kwa sababu ni haki yake ya msingi. Akiamua Yesa kusema basi kama ni hivyo, kwa kuwa nao umenifanyia kazi zangu kwa muda mrefu, basi chukua hichi kijumba kimoja, sawa, nitafanya hivyo. Lakini kama akisema hapana, zote nachukua, ya Rabbi, mimi sina kinyongo kwa sababu ni haki yake na ni mali yake. Ya Rabbi, ikiwa niliyafanya haya kwa kutaraji radhi zako ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba kwa hurma na utukufu wako tuondoshe katika dhiki na shida na mtihani huu tuliokuwa nao. Jiwe lile likasogea tena kidogo, lakini hawawezi kutoka. Tunahitaji dua ya mtu wa tatu. Sasa we na mimi tuna mizigo mingi ya maasi, kila ukifikiria wema gani nimefanya hauna, unatoka hapo, ni hatari. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, eh? Atujalie miongoni mwa watu wema na mambo yaweze kwenda vizuri. Watatu akasema, ya Rab, e Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Allah tuondoshe katika dhiki na mitihani hii. Ya Rabbi, wewe unajua mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, na wazazi hao wao nilikuwa nakaa nao katika sehemu ya hatua kidogo. Kila ilipokuwa ikifika wakati wa sala ya alfajiri, naona kero mimi kununua glasi ya maziwa kumnunulia mke wangu na watoto wangu kabla sijajua mama yangu na baba yangu, je, wamepata maziwa? Nilikuwa nafanya hivyo, na nilikuwa nikienda kwa wazazi wangu sigongi mlango kama wanavyofanya baadhi ya watoto. Nikifika pale nasimama nje na chombo changu chenye maziwa mpaka watapoamka wao wenyewe kwa muda wao. Wananikuta mimi nimesimama pale nje ya mlango wao nikiwa na chombo ndani yake kina maziwa. Kisha baada ya hapo nasalimiana nao kwa heshima na nidhamu, alafu nawapatia yale maziwa, na kisha mimi mwenyewe naingia jikoni natengeneza chai, na kisha mimi mwenyewe nawaandalia. Nikishaamini tayari wamekunywa na wametosheka, wameshiba wazazi wangu, ndipo naondoka sasa kuja kutekeleza majukumu ya nyumbani kwangu. Ya Rabbi, ikiwa nimeyafanya haya kwa kutaraji radhi zako, ya Allah, nakuomba tunusuru na utuondoshe katika dhiki na mtihani huu. Iwe lile likaondoka, na wao wote wakainuka pale, wakapita katika sehemu hiyo, wakaendelea na shughuli zao.
Takbir.
Ndugu zangu, unaona haya majambo jinsi yalivyo. Lakini leo unakuta mtu na mzazi wake wallahi hawasemi, hawaongei kabisa, na wala haoni vibaya, yeye anaona sawa sawa tu. Mwingine anaweza asiongee na mzazi wake kisa mume au kisa mke, basi mtihani. Hapana, tutengeneze sulhu nzuri baina ya wazazi, kwa sababu kuna deni ambalo ukimfanyia uovu mzazi wako, amini deni hili utalilipa tu, ukitaka utalilipa. Hau anazini wake za watu, ujue ni deni hilo, na wakwako hata achiwa hata siku moja. Ndivyo ilivyo, ni deni. Zina ni deni. Mtume anasema manzana bihalila tijarihi, atakayezini na mke wa jirani yake, zuni alahu walau bihitani darihi, naye ataziniwa wa kwake hata pale pale katika ukuta wa nyumba yake.
Hapo hapo tu watu wanamaliza habari zao, kwisha na wewe, mradi wewe umelipa deni. Alafu sasa deni hili la kulipa linauma zaidi kuliko lile la kulitafuta mwenyewe. Ndio ilivyo. Sasa tujitahidi sana, na wewe ukiwa unachukua chukua waume za watu ujue na wakwako watachukuliwa vile vile. Tena hata hapo hapo na mfanyakazi wako jitathmini wewe kwanza, upoje? Nilimleta mimi mwenyewe huyu mfanyakazi, katembea na mume wangu. Alafu wewe jiulize, na wewe utembei na wa watu? Kama unatembea na watu kaa kimya kama unanyolewa vile, kwa sababu umeyatafuta wewe. Jamani, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, eh?
Allahumma amin.
Tuseme tena amin. Jamani, wazazi ni watu muhimu sana, tuwafanyie wema kwa kadiri tutakavyoweza, na Allah atatufanyia wema na kutukidhia haja zetu. Hawapo wametangulia mbele za haki, basi tuwaombee dua sana. Yaani jiwekee utaratibu, labda kila mwezi au kila wiki unaweza ukateua Alhamis moja baada ya sala ya maghribi au isha, ukakaa na watoto wako mkasoma hata Ikhlasi tatu tu, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Unasoma ngapi? Alafu unasema hata kwa Kiswahili tu, Mwenyezi Mungu, kwa thawabu ya Qur'ani hii wapelekee wazazi wangu ya Allah, wape ridhaa ya Rabbi, wajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Fanya hivyo, alafu utaona mambo yako yanavyofunguka, kwa sababu hiyo ndo faida ya mtoto anayebakia. Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Mtume anasema anapokufa mwanadamu mambo yake yote yanakuwa yamekwisha, isipokuwa yanabakia mambo mangapi? Jambo la kwanza, sadaqatun jariya, sadaqa inayoendelea. Mfano, umejenga madrasa au umejenga msikiti au umefadhili sehemu fulani ya msikiti watu wakajenga, au watu wakajenga madrasa, watu wakawa wanasoma, au watu wanaingia katika maeneo hayo wanakwenda kufanya ibada. Hii inaitwa sadaqatun jariya, sadaqa inayoendelea, haikatiki. Yani we thawabu zako utaendelea kuzipata wakati upo kaburini, thawabu zinaendelea kuja tu, unaendelea kuvuna matunda ya thawabu ya kile ambacho wewe umekiacha wapi? Duniani. Allah atujalie sote tuwe katika hali za namna hiyo. Ya pili akasema au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo inayopatiwa manfaa kwa ilmu hiyo. Wewe umesoma ukamsomesha na mwingine, mwingine akamsomesha mwingine, watu wakaendelea kupata manfaa ya ilmu hiyo, na wewe pia hata kama umekufa thawabu zako zitaendelea kukufata kaburini kwako. Lakini mwingine au waladin salih, au mtoto mwema yad'u la, ambao sifa ya mtoto huyo anawakumbuka wazazi wake na kuwaombea dua. Yani ukiona wewe unaweza ukakaa alafu ikakujia tu katika fikra na mawazo yako, na wazazi wangu mimi wametangulia katika mbele ya haki, ukasema hata kama uwezo ukamwita hata ustadhi akaja akakuhitimishia, jibashirie wewe ni mtoto mwema, kwa sababu ni pagumu sana hapo. Ni kitu kidogo lakini pagumu sana mtu kukumbuka kama kuna wazazi wangu natakiwa kuwafanyia angalau dua kidogo, ni pagumu sana. Kuna watu wanakaa miaka hajawahi kufanya hata bismillah moja kuwafanyia wazazi wake, hajawahi na wala hakumbuki. Wapo hawapo ndugu zangu? Wengi tu.
Anakula na shiba mzima na
Ni hatari sana. Sasa kwa mazingira kama haya ukijiona unakumbuka hilo, wallahi we ni mtoto mwema, ni mtoto mwema kabisa. Sasa tuwaombee dua wazazi wetu, Allah ajalie kila la kheri. Pale Tegeta palitokea mkasa mmoja wa ajabu sana. Hapa Tegeta kulikuwa na kijana mmoja anauza dukani. Sahibu wangu yule kijana pale dukani, wakati alipokuwa akiuza, wateja wakiwa hakuna, anafungua Qur'ani yake anasoma. Naelewana vizuri? Anafungua Qur'ani anasoma, wakija anafunga ile Qur'ani anawahudumia. Alikuwa hivyo. Sasa yupo rafiki yetu mmoja ambaye yeye alikuwa anapenda sana kumtembelea mara kwa mara. Siku moja amelala yule bwana, Akamwotea yule rafiki yetu wa Tegeta kafa. Baada ya kumuota kama kafa, akamuota kwamba mzazi wake na huyo rafiki yetu, akamuota yupo katika kundi la watu wanarushiwa vitu kama vile mchele hivi, alafu na anagombania gombania katika hali za namna hiyo. Ile ndoto ile bwana akaona kama ndoto tu ya kawaida. Akalala tena wiki ya kwanza, ya pili ikamjia tena ndoto. Mwanzoni ilimjia, hapana, mwanzoni ilikuja kwamba amemuona mzazi wa yule bwana amekaa mahala katulia vizuri, alafu kuna kundi la watu wale ndo anagombea gombea mchele na nini, lakini yeye katulia, yule mzazi wa yule kijana katulia, wala hana shida, hana wasiwasi, na mbele kuna sahani na chakula kizuri, alafu yeye anakula vizuri tu. Baada ya wiki ndio ikamjia sasa hiyo kwamba na yule mzee naye anagombania katika kundi la wale watu. Sasa akaona hapana, hebu ngoja kwanza niende kule Tegeta, maana siku nyingi kidogo sijaonana na ndugu yetu. Wallahi anafika pale anaambiwa bwana, huyu bwana amefariki, na leo hivi tunavyoongea takriban ni wiki ya tatu toka amezikwa yule bwana. Ndio yule bwana tupigia simu, bwana fulani amefariki. Tunasema inna lillahi, lakini mimi nilipata ndoto kadha, ndo sababu ile nisukuma mimi kwenda kumuona, lakini kweli kafariki. Nini maana yake? Maana ikawa ni hivi, amelala tena. Mungu bana ana maajabu. Siku nyingine ikamjia ndoto, yeye anafanya mahojiano na mzazi wa yule kijana hapo Tegeta tu, anafanya mahojiano, anamuuliza mzee, mbona siku ile nimekuona wewe umekaa peke yako, una sahani zuri limejaa chakula na wewe unakula vizuri kabisa, hii imekuwa nini tena leo ni siku ya pili na kuona unagombania na watu? Akasema naam, wakati nilipokuwa nimekaa pale mimi nina kijana wangu. Kijana wangu alikuwa yupo duniani huko, na wakati yupo huko duniani alikuwa anasoma Qur'ani kila wakati, na alikuwa anasema Mwenyezi Mungu, thawabu za Qur'ani zipeleke kwa mzazi wangu. Kwa hiyo leo ulichokuwa unaona chakula ni zile thawabu za kijana wangu alipokuwa akisoma Qur'ani, ndio ilikuwa hivyo, ndio maana mimi nilikuwa napokea zile thawabu katika hali ya namna hiyo. Lakini hivi ninavyokuambia tayari na yeye tunaye huku kaisha kufa. Kwa hiyo unapoona tunapogombania, tunagombania ni zile thawabu wa jamii almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Ndio hiyo na mimi nagombania gombania kwa sababu hakuniletea tena huku kama special hayupo. Si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tutenge muda wa kuwafanyia wazazi wetu jamani, wawe wapo hai tuwatendee wema, wawe wamekufa tuwaombee dua. Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Yaani usikubali kupitisha miezi mitatu hujamfanyia hata ikhlasi mbili mzazi wako, usikubali. Hata siku moja unaweza ukaja hata hapa, Sheikh Ahmad bwana, mimi nimekuja nataka kumrehemu mzazi wangu. Hawa watafanya. Alafu muda wenyewe ni mfupi, dakika 5 tu. Basi inshallah utaona majambo yako yatakavyokwenda. Mwenyezi Mungu atufungulie, Allah atujalie kila la kheri. Jambo la mwisho ni katika sala la makrila. Makrila jamani, kesho hapa ndio itapatikana, na kesho itakuwa jioni eh? Haya, leo tutamalizia visomo kuifanyia, na kesho hapa jioni mapema kabisa tutakuwa na dua, lakini kadhalika watu watakwenda kujipatia sasa zile oda zao inshallah biidhnillahi alkarim. Allah tujalie kila la kheri. Na sasa tunataka kuingia katika dua. Haya, tutafanya dua. Tukishafika sehemu basi kama zishaandaliwa, kila mmoja apewe kabisa habari yake, kila mmoja atafanya jambo. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hii iwe ni asbabu ya mimi kuwa salama katika mashaka nilokuwa nayo. Tuweke nia, tuanze dua, tuweke nia. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم ربنا إنا نسألك في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة المكرمة.
آمين.
يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا مقيل العثرات، يا من إذا دعي أجابا، يا من إذا سئل منه أعطى.
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. إلى حضرة نبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أستغفر الله، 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 أستغفر الله. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، الحي القيوم ونتوب إليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما يا من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله
إلا الله، لا إله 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 إلا الله، لا إله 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 إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya Qur'ani hii na takbira na tahlili na salatu ala nabi, wafikishie thawabu wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Ya Rabbi, wajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ya Rabbi, wasafishe miili yao kama jinsi ambavyo unausafisha nguo nyeupe kutokana na madoa, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, warehemu wazazi wetu rehma nyingi kabisa zenye wasaa na kheri na baraka kwa hurma na utukufu wako. Ya Rabbi, na wale ambao wazazi wetu wapo hai, ya Allah wape kheri, salama na mafanikio, waponye maradhi yao kwa hurma na utukufu wako, kwa baraka ya Qur'ani na takbira na tahlili na salatu ala nabi tulizofanya.
Ya Rabbi, wajalie wazazi wetu walio hai wawe ni wenye kuturidhia, wakiondoka duniani basi waondoke hali ya kuwa tuna radhi nao, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah, na wale ambao kuna migogoro baina yao na wazazi wao, tunakuomba jalia sulhu baina yao kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, tunaingia katika dua hii, tunakuomba kwa kila yote ambaye amehudhuria hapa na tukashiriki naye katika dua hii, ya Rabbi usimwache bali umemkidhia haja zake. Ya Rabbi, tusirejee majumbani ila yetu yote yawe tayari yametumalizikia, tuwe ni wenye kufanikiwa katika yale tunayoyataka kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mazuri, tunakuomba utupe neema, tunakuomba utupe riziki, tunakuomba utupe mafanikio. Ya Rabbi, tujalie haiba mbele za watu, tuwe ni watu wenye mvuto mbele ya watu, tuwe ni watu wenye kauli zinazosikilizwa, tuwe ni watu wenye muonekano unaopendwa, tuwe ni watu ambao bila shaka Mwenyezi Mungu tujalie katika watu ambao uliwaneemesha. Ya Rabbi, kama kuna ambaye anayefanya biashara, biashara ndogo, ya Rabbi ikuze biashara yake. Ya Rabbi, wapate faida wote wanaofanya biashara tunaoshiriki nao katika dua hizi. Ya Rabbi, kama kuna watu wanafanya kazi, basi tia nuru katika kazi zao, wapate manufaa ya kazi wanaozifanya kwa hurma na utukufu wako. Ya Rabbi, ikiwa watu wanajishughulisha katika shughuli za hapa na pale, wajalie nuru. Ya Rabbi, wajalie kheri, wajalie mafanikio, wajalie najaha na falaha kwa hurma na utukufu wako. Ya Allah, tunakuomba kama mtu ana maradhi, ya Allah mponye maradhi aliyokuwa nayo. Kama watu wamesibiwa na uchawi, waondoshe uchawi uliowasibu. Kama watu wamesibiwa na mashaitani, ya Rabbi, wewe ndio mwenye nguvu na uwezo unaoweza usioweza wala kuwezekana, kwa hurma na utukufu wako ya Allah Rabbal Alamin. Insha Allah tunaitikia ya samia dua insha Allah. Ya samia dua, ya samia dua Allah.
Ya Sami'a dua, ya Sami'a
Allah ya samia dua, ya samia dua Allah. Taqabbal dua.
Ya
Mi'a dua Allah Rabbi taqabbal dua. سامع دعاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله طاهر برهانه القاهر سلطانه رب الأرض والسماوات وغافر الذنب والسيئات وسامع الدعوات وراحم العبرات يوم تخشع الأصوات وتختلف اللغات وتكثر الحشرات وتعظم الروعات وتان الوجوه لله الوحيد القهار خالق الليل والنهار وشاق البحار والأنهار وعالم الخفايا والأسرار. الحمد لله على كل حال، ونعوذ به من أحوال أهل الضلال، ونسأله الحفظ في الأهل والمال والحلال والمآل. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مقدر الأقدار الذي أيقظ من خلقه من اصطفى فأدخلهم في جملة الأخيار، ووفق من اجتباه من عبيده فجعله من المقربين الأبرار، وبصر من أحبه فزادهم في هذه الدار، فاجهدوا في مرضاته والتأهب للدار القرار، واجتناب ما يسقط والحذر من عذاب النار. أحمده أبلغ الحمد على جميع نعمه، وأسأله المزيد من فضله، ونسأله المزيد من كرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم الواحد الأحد الصمد العزيز الحكيم. يا سامع
Sami'a dua, ya Sami'a
دعاء الله ربي تقبل دعاء، دعاء الله ربي تقبل دعاء.
Alhamdulillahi alladhi bilutfi taslahu al-a'mal wa bikarami wa wujudi tudraku al-amal wa ilayhi al-masir wal marji'u wal ma'al subhanahu wal baqi bila sawal alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al. Nahmadu ala ma asbagha min al-an'ami wa manna bihi min al-ihsani wan nawal hamdan la tuwazi'uhu al-jibal, hamdan la tuwazzinuhu al-jibal ملء السماوات والأرض على كل حال. الحمد لله الذي لا يدوم غيره ولا يرجى إلا خيره ولا يخشى إلا ضيره ولا يعول إلا عليه يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود، وهو الغفور الودود. الحمد لله المنفرد بالخلق والتدبير الواحد في الحكم والتقدير الملك الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتقدس في كمال وصفه عن الشبيه والنظير العليم الذي لا يخفى عليه ما في الضمير. الحمد لله الذي اختارنا واجتبانا ومن خلفه اصطفانا تفضلا منه وامتنانا وأنزل علينا قرآنا بيانا. الحمد لله الذي المحمود بكل لسان والمعبود في كل زمان ومقصود من كل مكان يسأل من في السماوات والأرض كل يوم هو في الشان. يا سامع الدعاء، سامع دعاء الله، يا سامع دعاء، مع دعاء الله. ربي تقبل دعاء، يا سامع دعاء الله. ربي تقبل دعاء سامع. الحمد لله فاطر السماوات والأرض وبارئ النسم يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها ويوجد الأشياء من العدم. الحمد لله الذي أراد فقدر وملك فقهر وخلق فأمر وأثاب وشكر وعصي فعذب وغفر وجعل مصير الذين كفروا إلى سقر والذين اتقوا ربهم في جنات ونهر. الحمد لله الذي بين السبل وأرشدنا بالرسل ورفعنا بالقرآن الكريم إلى المثل الأعلى. يا سامع الدعاء، دعاء الله، يا سامع دعاء، يا سامع دعاء الله. ربي تقبل الشديد بطشه الواجب حمده لا يرجى إلا نفعه ولا يخاف إلا ضره فتبارك اسمه وجل ذكره. الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض وإليه تصير الأمور العليم الخبير بخائنة الأعين وما تخفي الصدور له الملك وله الحمد وإليه النشور وهو الرحيم الغفور. الحمد لله الذي تفرد بالعظمة والجبروت وتوجد بتوحد بالملك والملكوت لا يحول ولا يزول ولا يغيب ولا يفوت وهو الحي القيوم. الحمد لله القائم بذاته والدائم بصفاته والمعروف بعظيم آياته والموصوف بكريم هباته والعدل الحكيم في تصرفاته عما وجوده أهل أرضه وسماواته واعترف بوجوده كل ناطق وصامت من المخلوقات. الحمد لله خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وكره إليه الكفر والعصيان. الحمد لله الذي شرع الأحكام وأمر بالصالحات ونهى عن الآثام وشرف بالإسلام أولي النهى الأحلام من عرب والأعجام. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمته، ونشكره عز وجل على آلائه وهي كثيرة جما. الحمد لله صادق في قيله ومن الصادقين بلسان رسوله، بلسان رسوله، وواعدهم بالخير في محكم تنزيله، والعالم بمجمل القول وتفصيله، والأمر بكل مبرة وناهي عن كل مضرة. الحمد لله الذي استسلم لقدرته كل شيء، والحمد لله الذي ذل لعزته كل شيء، والحمد لله الذي خضع له كل شيء، والحمد لله الذي جعل الأعمال بالنيات والجنة الدرجات، والجنة الدرجات. يا سامع، يا سامع دعاء الله، دعاء يا سامع دعاء الله، ربي تقبل دعاء الله، ربي تقبل دعاء، دعاء الله يا سامع دعاء، يا سامع دعاء الله يا سامع دعاء، يا سامع دعاء الله، ربي تقبل دعاء الله، ربي تقبل دعاء، يا سامع دعاء. Inshallah wapeni zile habari ili zitumike inshallah, kisha tumalizie kipande cha pili cha dua yetu.
الله لك الحمد، إلهي لك الحمد، إلهي الله لك إلهي.
الحمد.
لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله خالق الليل والنهار، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له عابدون، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له حامدون، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له شاكرون، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. الحمد إلهي الله،
لك الحمد.
إلهي لك الحمد، إلهي الله لك الحمد، إلهي الله مطلوب الله، إلهي لك الحمد، إلهي الله لك الحمد، إلهي لك الحمد الله إلهي.
عرفناك. طلبناك. إلهي الحمد.
الله أكبر الذي خلق كل شيء بقدر، الله أكبر الذي ملك كل شيء وقهر، الله أكبر الذي تبارك اسمه، الله أكبر الذي لا يدوم غيره، الله أكبر الذي لا يرجى إلا نفعه، الله أكبر الذي لا يخاف إلا غضبه، الله أكبر على من طغى وتجبر، الله أكبر عدد ذنوبنا حتى تغفر، الله أكبر عدد حسناتنا حتى تقبل، الله أكبر ما صام صائم وأفطر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
آمين. آمين. آمين.
حمد إلهي الله لك الحمد،
إلهي.
لك الحمد إلهي الله لك الحمد إلهي مطلوب الله.
عرفناك. دعوناك.
Kula hiyo nyama, kula. لك الحمد إلهي الله، إلهي إلهي الله لك الحمد
الحمد. الحمد. إلهي.
سبحانك اللهم وبحمدك، أنت المستحق، أنت المستحق لكل حمد وذكر، وأنت الجدير بكل ثناء وشكر، وأنت أهل لكل إجلال وتقديس، وأنت الخليق بكل طاعة وتمجيد، وأنت العظيم الذي عز شأنك، وأنت الرحيم الذي فاض على الوجود إحسانك، والغفور الذي شمل الناس غفرانك، الخالق المبدع الذي دلت المخلوقات على وجودك، وبرهنت الآيات على قدرتك وشهودك. سبحانك اللهم بحمدك، أنت الحي القيوم الذي لا تدركك الأبصار ولا تسمعك الأقطار، الحليم الذي تقدست ذاتك وتباركت أسماؤك وتنزهت عن مشابهة الأمثال صفاتك. سبحانك اللهم بحمدك، أنت الواحد الأحد الصمد الذي رفع السماء بلا عمد وبسط الأرض على ماء جمد وقسم الرزق ولم ينس أحد، الموجود بغير علة وتنطيق بوجودك كل الشواهد والأدلة. يا الله رب العالمين.
لك الحمد.
إلهي الله لك الحمد، إلهي لك الحمد، إلهي الله لك الحمد، إلهي
عرفناك مقصود.
الله
قصدناك إلهي.
الله لك الحمد، إلهي الله لك الحمد، إلهي لك الحمد، إلهي الله
الحمد.
إلهي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
وحصن بها روحنا وأجسادنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نقي بها أنفسنا وأهلنا ومالنا وأموالنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملجأ كل هارب وخائف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أضيح بها كيد من كادنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نزيل بها مكر من مكرنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نهين بها من أهاننا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نقسم بها ظالمنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستعين بها على محيانا ومماتنا وعند نزول ملك الموت بنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذا أدخلنا في قبورنا وحيدا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستعين بها على محشرنا إذا نشرت لنا صحيفتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. راجيا أن تثقل بها الميزان عند الجزاء إذا اشتد خوفنا.
لك الحمد
يا إلهي الله لك الحمد، إلهي لك الحمد، إلهي الله لك الحمد، إلهي لك مطلوب الله.
عونك.
إلهي لك الحمد، إلهي الله لك الحمد، إلهي لك الحمد، إلهي الله لك الحمد، إلهي لك الحمد، إلهي الله إلهي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
Tunyanyue mikono tumuombe Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya al mursalin. Allahumma rabbana inna nas'aluka khairan ma salaka minhu nabiyyuna Muhammadun wa na'udhu bika min jami'i sharri ma sta'adha nabiyyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana kshif 'anna min al-bala'i wal waba'i wal qahti wal maradi wal mihani wal fitani ma la yakshifu ghayruk innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya muyassira kulli asir yassir kulla ma ta'assara alayna ya rabbal alamin. Allahumma mallikna mulkan 'azima wa hawwin alayna kulla asir. Sayaj'alu Allahu ba'da al-usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma inna nas'aluka masail al-arifin fajib da'awatina bila raddin wala diddin wala niddin innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma rabbana inna nas'aluka ma salaka bihi nabiyuna Muhammadun innaka ala kulli shay'in qadir ya rabbal alamin. Allahumma ashfina bishifaika wadawina bidawaika wa'afina an balaika bihaqqi bismillahi shafi bismillahi alkafi bismillahi almuafi bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi summun wala da' bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi ins wala jan bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi dudun wala hayawan bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi hasharatun wala tayran bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Inshallah tumemaliza dua.